Tanzania wametakiwa kuliombea taifa wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu ili kudumisha amani iliyopo na kuwa mfano kwa mataifa mengine duniani. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA jijini Dar es Salaam, Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amesema vyama vya siasa vifanye uteuzi wa wagombea wa nafasi mbalimbali kwa amani na utulivu.
Ni siku ambayo niwakumbushe pia, ni siku ambayo tunatakiwa tuiombee sana nchi yetu amani na utulivu. Tunakumbuka kwamba nchi yetu sasa inaelekea katika uchaguzi mkuu. Jambo hili ni jambo jema kwa taifa lolote lile. Sisi kama Watanzania, si Waislamu tu, tutumie pia fursa hii ya kuendelea kuiombea nchi yetu iendelee kuwa na amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi wenyewe na hata baada ya uchaguzi wenyewe, kwamba tuombe kwamba usalama wa nchi yetu uwepo.
Katika hatua nyingine, kuelekea sikukuu ya Eid el-Fitr, Waislamu wametakiwa kujiepusha na starehe kwa kuwa ni siku tukufu, hivyo wanapaswa kujenga undugu na kufanya ibada na kujiepusha na starehe.
Kwenye mabaa, kwenye mahoteli, kwenye maeneo mbalimbali ya starehe, ni vizuri tukawasihi kwamba siku ya Idi ni siku tukufu. Siku ya Idi ni sikukuu ambayo iliyoridhiwa na Mwenyezi Mungu, inatofautiana na sikukuu zetu za kibinadamu ambazo huwa tunazipanga sisi wenyewe. Hii ni sikukuu ambayo inaambatana na matukufu ya Mungu. Kwa hiyo ni vizuri basi tukatenda matendo ambayo yanayompendeza Mungu badala ya kujipanga kwa kumaasi, kwenda bichi huko, kwenda kwenye mahoteli na kadhalika. Ni jambo ambalo si la sawa sawa. Ni lazima tuwe na haya, tumuonee haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujilinde na maasi ya namna yote ile.
Sikukuu ya